Mara nyingi nimetembea hapa Tana River, nimekuja mambo ya shule, nimekuja hapa mambo ya Technical Training College, nimekuja hapa mambo ya kilimo, nimekuja hapa mambo yenu ya maji, na kila wakati nikifika hapa mnatukaribisha. Hata nimekuja hapa mambo ya madrasa na mambo ya kanisa, na tumekuwa pamoja. Ni kweli ama si kweli? Siamini ya kwamba kuna mgombeaji wa urais ambaye ametembea Tana River kuniliko mimi. Si ni kweli? Na mimi nataka niwashukuru watu wa Tana River kwa kuwa marafiki wazuri. Wakati wa 2013 na 2017 tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi. Narudia kusema asanteni sana kwa kuwa washirika wetu. Si ni kweli watu wa Tana River? Na kwa sababu ya kazi hiyo mliofanya ya kutupatia kura zenu, leo tumefanya kazi nyingi sana katika taifa letu la Kenya. Tumejenga barabara karibu kilomita 10,000. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5 Kenya mzima. Tumejenga technical training colleges 3 hapa Tana River na 150 Kenya mzima. Mnanielewa ungana Tana River? Na hiyo kazi yote haingefanyika bila ushirika wenu na bila kura zenu. Narudia tena kuambia wa Tana River asanteni sana. Lakini leo tumefika hapa kwa sababu nyinyi mnaelewa ya kwamba awamu ya serikali tuliyokuwa nayo sasa imefika mwisho na tuko na nafasi ingine ya kuchagua serikali ingine tena. Watu wa Tana River mko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8 mnaelewa ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine kwa kura zenu. Nyinyi watu wa Tana River, na wauliza, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? Ati? Na aya, aya. Aya, aya, aya. Nimesikia mumesema hamupangwingwi. Ati Tana River haipangwingwi. Ati Tana River haipangwingwi. So mimi nawauliza watu wa Tana River, tumesikia kuna watu kule wameketi kwa maofisi na mahoteli ati wanataka kutupanga na ile mzee ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tana River, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio kuamua. Mimi nataka niwaulize ndugu zetu watu wa Tana River, safari hii tumesema tunatengeneza serikali sio ya mabwenyenye, tunatengeneza serikali ya Wakenya wanyonge, Wakenya mahasla, Wakenya walio chini. Nyinyi mnanielewa? Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga matitiai na mashule, lakini serikali tunataka tutengeneze tarehe 9 mwezi wa 8 ni ile serikali itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie, wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Nilikuwa nimesoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani Tana River tunaenda mbinguni leo? Si bado tuko? Wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Hatuendi mahali, bado tuko area.
Ama namna gani Tana River? So mimi nawaambia hivi, wacha nirudie niseme, serikali tunatengeneza tarehe 9 mwezi wa 8 kwa mapenzi ya Mungu inshallah, ni ile itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Na ndio mnaona vita kubwa, watu wengi wamekusanyana kwa sababu wanataka kuzuia serikali ya mwananchi wa kawaida kwa sababu wametuzoea. Lakini mwaka huu tunasema watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Mwaka huu ndio watajua hawajui. Tumesema hivi, nimesikia watu waliosema hapa, viongozi wakasema tunataka utusaidie nafasi ya vijana kuajiriwa. Leo kumekuwa na recruitment ya polisi hapa, si ni kweli? Kama waliajiriwa wengi ni 5 ama 10, watatu, ati wawili. Hii Tana River yote wawili. Na vijana walio hapa ni vijana wangapi? Si ni vijana dunia mzima? Ndio tunasema hatuwezi kuendelea kuajiri vijana wawili, watatu, wanne, 10. Hapana, tuko na vijana milioni 4 Kenya ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree na hawana ajira. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ile program ambayo ingekuwa ya serikali kutoka 2017 mpaka 2022. Lakini watu wachache walikutana na wakahujumu na wakasabotage, wakasema ya kwamba ajira ya hawa vijana wote sio ya muhimu. Ati ile ya muhimu ni kubadilisha katiba, ati viongozi wapate vyeo na wagawane mamlaka. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Tana River, kweli tunaishi Kenya moja na hawa watu kweli? Kama wanasema ya kwamba ya muhimu ati ni kubadilisha katiba, ati kuongeza vyeo ya viongozi na kugawana mamlaka ya viongozi, kwani hawajui vijana mamilioni hawana ajira? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie, tukisema tunataka kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, tunasema tunaanza na vijana, na njia ya kuweka pesa kwa mfuko ya kijana ni kumpangia ajira, awe na ajira, ajisimamie, asimamie familia yake na aweze kusaidia sisi kujenga taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Tana River, mnisikize kwa makini. Usipige kura kiholela bila ya kujua unapiga kura kwa sababu gani. Tunawaambia hivi na nataka mnisikize vizuri. Tunasema mwaka huu baada ya uchaguzi, priority yetu namba 1 sio kubadilisha katiba. Priority yetu namba 1 ni kubadilisha uchumi ili tuweze kupanga ajira ya vijana wetu. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Na tumesema priority number 1, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Vijana mnanisikia? Hatua yetu ya kwanza, hatutakuwa tunaajiri vijana hapa ati vijana 3, 4 ama 10. Tunataka ajira ipatikane hapa Tana River, vijana 2,000, vijana 3,000, vijana 5,000, ndio ijulikane ya kwamba ajira imepatikana Tana River. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, mbali na ajira ya hawa vijana, tulikuwa tumepanga pia mambo ya kilimo. Hawa watu wakahujumu, wakaipindua, wakasabotage, wakatuletea mambo ya handshake, wakatuletea mambo ya rege, wakatuletea mambo ya kubadilisha katiba, ati tuwachane na kilimo. Ndio sasa Tana River hii Ile mfereji ya maji ambayo tulikuwa tumepanga kujenga, ile inakuja na gravity, ndio mupate pesa, ndio mupate maji ya mifugo yenu, mupate maji ya irrigation na mupate maji ya nyumbani. Hiyo project imekwama kwa sababu tumepeleka pesa ati kutengeneza mambo ya katiba na kuendesha mambo ya rege. Hawa watu mimi nawauliza, watu wa Tana River, wanaelewa ile inaendelea Tana River hii kweli? Wanaelewa? Na unajua shida tuko naye ni viongozi ambao hawajalala njaa hata siku moja, viongozi ambao hawajatembea mguu tupu. Ninyi mnanielewa watu wa Tana River? Mnanielewa? Na ndio nawaambia safari hii tusifanye makosa, tutafute uongozi ambao unaelewa shida ya mwananchi wa kawaida. Ukisikia mtu anakuja hapa anakuambia vijana tibim, ni kwa sababu haelewi shida ya vijana. Vijana wanataka ajira, hawataki tibim. Ama namna gani watu wa Tana River? Tunaelewana? Tunaelewana? Tunasema tutaweka pesa ya kutosha kupanga mambo yenu ya kilimo na ufugaji. Tuhakikishe ya kwamba ile maji ambayo tuliwaambia tunaweka ile canal ambayo ni ya gravity, ambayo hailipishwi, muweze kupata maji ya kutosha. Number one, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, na mifugo yenu tuwapangie feedlot, ili wakati unauza ng'ombe yako usiuze ng'ombe iko na kilo 100, uuze ng'ombe iko na kilo 500. Na pia tukiwa na feedlot hapa Tana River, pesa itaingia kwa mifugo yenu kutoka kwa kilimo na kutoka kwa ufugaji. Ndio tunasema mwaka huu tunataka kilimo na ufugaji iweke pesa kwa mfuko ya mfugaji na mkulima. Mnanielewa watu wa Tana River? Mnanielewa? Jambo la tatu, tunasema kila mfanyibiashara asaidike. Kila mtu hasla wa hapa chini, wa bodaboda, yule wa mama mboga, yule wa kiosk, pia tuwapatie pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Si muliona hawa watu juzi? Wewe tarumbeta ngoja. Wewe sikia. Si muliona juzi ati muhalifu mmoja kule Nairobi amepatikana ati amefanya mambo maovu ya kihalifu. Kwa sababu ya kutoelewa nini inaendelea Kenya, ati wanahujumu bodaboda zote Kenya, wanahangaishwa ati kwa sababu ya mhalifu mmoja amefanya uhalifu. Hiyo ni watu wanaelewa shida ya wananchi kweli? Kama mhalifu amepatikana amebaka mama ama amefanya uhalifu, mhalifu akabiliwe na sheria. Lakini usikuje kuhangaisha bodaboda wote Kenya ati kwa sababu ulikuwa na kinyongo na wao, kwa sababu huelewi kazi ni kazi. Tana River, mnanielewa jameni? Tunaelewana? Na ndio nawaambia tutahakikisha kwamba biashara ya kila mtu inaheshimika, na biashara ya kila mtu, tuko na pesa ya serikali ambayo mnaweza kukopa mfanye biashara yenu bila interest na bila ya kuulizwa security, kwa sababu hawa watu wengi hapa muko na title deed ya kupeleka kwa benki, muko na title deed ya kupeleka kwa benki, mnajulikana huko kwa benki. Tunasema tutalete pesa ya serikali mpaka kwa ward yako, mahali unaweza kwenda kukopa pesa bila ya kuulizwa security, bila ya interest, ndio tuinue biashara ya kila mtu, kwa sababu tunasema hii uchumi imekuwa ikihangaika kule juu, ati inaitwa trickle down. Ndio sasa tunataka tuibadilishe, tuanze na huku chini. Ama mnataka tuendelee tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini? Si tubadilishe, tuanze na huku chini.
Huku chini kwa bottom huku ndio tupande ngazi ya uchumi kila mtu, kutoka bottom kwenda up, yani bottom, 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 bottom. Watu wa bottom up, hebu nione watu wa bottom up. Very good. Tunaelewana? Jambo la nne nataka muelewe, ndio wakati unaenda kupiga kura unajua unapiga kura kwa sababu gani. Jambo la nne tumesema kila mmoja wetu, nyinyi mlio hapa, kila mtu Kenya, kabla ya Disemba mwaka huu tunataka awe na bima ya afya ya NHIF. Wananchi wengi wanahangaika wakipeleka watu hospitalini, bili inakuja 100,000, sijui 500,000, saa zingine mamilioni. Unauza ng'ombe, unauza mali, unaingia umaskini. Ni kweli ama si kweli? Tumesema kuanzia mwaka huu wale ambao wanapata mshahara kubwa kama mimi tulipe pesa ya kutosha. Wale wanapata pesa kidogo kama mama mboga na hawa wafugaji ambao hawana pesa walipe pesa kidogo, na wale kabisa hawana namna tutawalipia kama serikali. Ndio tuhakikishe kila Mkenya anaweza kwenda hospitalini akiwa mgonjwa, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa? Tana River mnanielewa? Hiyo kazi yote nimewaambia tulikuwa tumeipangia kuanzia 2013. Lakini wakati hawa watu walikuja na mahandshake, wakakuja wakasema hapana, hii kazi yote wacha ingoje, ati kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka sijui ya nani, sijui tufanye nini. Hiyo kazi yote ikaisha, wakalete rege, wakasema tupunguze pesa ya huku Tana River, na hiyo mpango yote iliishia mahali inaitwa null and void, kwa sababu Mungu alikataa njama yao. Mnanielewa wangwana wa Tana River? Mnanielewa? Ndio mimi nataka niwaulize wangwana wa Tana River, safari hii mko na nafasi ya kuchagua serikali ambayo inaelewa shida ya mwananchi na ambayo iko na uwezo ya kupanga vile mashida yenu itatatuliwa. Na ndio tumekuja hapa kuuliza kura yenu. Watu wa Tana River, mtatupatia kura zenu jameni? Hebu nione kura yenu, kura yenu, kura yenu. Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize hapa Tana River especially, mnanielewa? Wale watu wa Azimio wakikuja hapa, hasa yule mtu wa kitendawili, muulize yeye, wewe ulisema pesa ya Tana River ikatwe nusu ambayo inakuja kwa kaunti, anakuja kupanga nini hapa kama hawatakii pesa zenu? Tunaelewana? Lazima tuambiane ukweli bwana, ama namna gani? Ya? Alafu unaona ati kuna viongozi wa Tana River hii ambao wanasema wanamuunga mkono mtu ambaye anataka pesa yenu ipunguzwe. Sio ni mambo ya maajabu? Sijui ni uchawi, sijui ni uganga, sijui ni nini. Nyinyi mtakubali pesa za Tana River zipunguzwe? Nyinyi ndio mumetumana ati pesa ya Tana River ipunguzwe? Nyinyi ndio mumetumana? Na mbona viongozi wenu wasema ati mumetumana ati mko na pesa nyingi, pesa zenu zipunguzwe? Gavana wenu wa sasa ndiye alikuwa anaongoza project ya kusema pesa ya Tana River ipunguzwe. Nyinyi ndio mlimtuma? Nyinyi ndio mlimtuma? Kama mtu mmoja ameshiba, yeye na bibi yake, asione ya kwamba wale wengine wote wameshiba. Jameni, mbona tusiheshimiane? Sijui kama tunaelewana. Ndio mimi nawauliza na mimi nawataka watu wa Tana River kwa unyenyekevu muweze kuchagua viongozi ambao watasimamia haki zenu. Na mimi nawaomba watu wa Tana River kwa unyenyekevu tena, tusikubali kugawanywa, tusikubali kuwekwa katika mirengo ya kikabila. Tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni Mimi nataka Tana River yenye mtu wa Ardei, Orma, mtu wa Pokomo, Munyoyaya, Wata, Malakote, nani, kila mtu anajivunia kuwa mwana wa Tana River. Na mimi nataka niwahakikishie, sawa sawa, mimi nataka niwahakikishie serikali tunaenda kutengeneza. Si munaona Musalia Mudavadi yuko hapa? Si munaona Moses Wetangula yuko hapa? Ni kwa sababu tunadhamini umoja wa taifa la Kenya. Na mimi nataka niwaombe wa Tana River, vile mnatuona tumeungana, na waomba muungane, msimame pamoja, ndio tuweze mjenge Tana River yenu, na sisi tutasimama na nyinyi kuhakikisha kwamba Tana River inaleta jamii zote pamoja, na tunapanga mambo ya maendeleo tukiwa tunatembea kama wa Tana River, tukiwa sote pamoja, Wakristo, Waislamu na wale wote tukiwa pamoja. Tumekubaliana watu wa Tana River? Tunakubaliana? Hapa mko na ardhi kubwa ambayo tunaweza kutumia kuzalisha chakula ya Kenya. Mimi nimekuja hapa Bura hapa chini, nimekuja hapa Kibao hapa chini. Mko na mahali ambapo tunaweza kutengeneza mchele, kuzalisha mchele ama mpunga, sehemu karibu ekari 25,000. Tuko na mahali ambapo mnaweza kuwa na ng'ombe ambayo tunaweza kusaidia kuinua uchumi wa sehemu hii. Mimi nawahakikishia katika mpango yetu tuko na mambo ya kilimo, tuko na mambo ya ufugaji, na tunataka tuhakikisha kwamba Kenya inatembea tukiwa pamoja. Tana River tumekubaliana? Tana River tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie hawa viongozi wangu, Mheshimiwa Hussein Dado, wewe ndio utakuwa baba ya wote bila ya kujali ni nani wa kabila gani, ni nani wa jamii gani, ni nani wa dini gani. Wewe Buya Mungatana utakuwa wewe ndio msemaji ya hawa wote kutoka jamii zote. Na mama wetu wa kaunti, mumesikia tuko na wamama hapa, si ndio? Yule ambaye nyinyi mtamchagua awe ni mama ambaye atawatumikia watu wa Tana River wote bila ya kujali dini ama kabila ama rangi. Pia wabunge ambao wako hapa, wale ambao mtawachagua hawa wa Kenya Kwanza, tunataka washirikiane, wafanye kazi pamoja, ndio tuweze kutekeleza malengo ya watu wa Tana River, tutengeneze na tutimize matakwa ya watu wa Tana River, ndio Tana River iwe ni county ambayo inapiga hatua ya kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Wa Tana River tumekubaliana? Mimi niliita ndugu yangu Ibrahim Sane na nikamuuliza Ibrahim Sane afanye kazi na ndugu yetu Hussein Dado. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Tana River, mtakubali hawa wawili wafanye kazi pamoja? Mtawaunga mkono? Hebu nione wala anasema tutawaunga mkono, tutawaunga mkono. Sawa sawa. Na mimi nataka nishukuru hawa viongozi kwa sababu waliweka nia zao za kibinafsi kando na wakasema wacha tuungane ili watu wa Tana River waweze kufikia yale malengo yao ya umoja na maendeleo. Tunaelewana jameni? Na Buya Mungatana akasimama kidete, yeye ndiye alianza na mimi na hawa sasa timu yetu yote ya Kenya Kwanza, watu wa UDA, watu wa ANC, watu wa Ford Kenya, wote ni famili moja. Tunataka tutembee pamoja ili tuweze kutenga Tana River yenye iko na uwezo wa kushikilia mambo ya maendeleo, mambo ya amani na mambo yale mengine ambayo yatafanya watu wa Tana River waweze kwenda mbele. Tumekubaliana Tana River? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Mtanipatia kura zenu? Mtanipatia kura zenu? Hebu nione wale wa Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza, mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza!
Kenya kwanza. Nikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Si kila mtu anataka pesa kwa mfuko ama namna gani? Na hiyo ndio serikali tunatengeneza. Nimewaambia serikali ya mwaka huu ni ile itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Tumekubaliana? Tana River tumekubaliana? Tutashirikiana. Tutashirikiana. Na wale wengine wote ambao watakosa nafasi ya uongozi tutawapangia ndani ya serikali. Si ndio? Hata huyo gavana wenu Dado mkimfukuza, nitamtafutia kitu kidogo ya kufanya huko kando kando. Ndio? Ama aende nyumbani kabisa. Nasikia alinunua bodaboda na shilingi 800,000. Hey, maajabu ya Musa haya bana. Hii bodaboda ya 90,000. Hey, hata hapo yeye amejaribu. Basi wacha nimuite ndugu yangu Hussein Dado. Tumekubaliana huyu ndio gavana wetu jameni.